Safari hii ni kitu kingine. Una Bangala shekhe, yani guys, una Alhaji Mwamba pale Khalid, unahitaji nini wewe? Unapata wapi combination ya mido kama hizo? Hapo sijamzungumzia, si mnamjua ndugu zangu, mnamjua. Kwa hiyo tuko serious na ubingwa, na ile Returns of the Champions ndio slogan kuu kwenye ligi ya safari hii, tunaendelea nayo kokote pale unapozungumzia Yanga kwenye msimu huu, tunataka kikombe chetu. Sisi ndo mabingwa wa kihistoria wa taifa hili mara 27, mara 27 guys. Usizungumze zungumze vitu tu kama umeelewa. Mtu asema mkubwa, timu yangu kubwa. Wapi ukubwa unapimwa kwa nini? Ukubwa unapimwa kwa nini? Ukubwa wa club unapimwa kwa mataji kwanza. Tunaposema Real Madrid ndo club kubwa duniani kupita klabu yoyote, ndo club kubwa kwa sababu wanaangalia trophies walizokuwa nazo. Nadi Al Ahly wanaposema ndo club kubwa Afrika kupita klabu yoyote, wanaangalia kabatini brother, hawaangalii porojo za kusema tu mimi mkubwa wakati mataji una viduchu. Ahli, Nadi Al Ahly wanaitwa wale. Yanga ina mataji ya ligi kuu 27. Sijazungumzia yale ya Tanzania nzima, yale yalikuwa inaitwa ligi ya Muungano. Sijazungumzia na mataji mengine, yani jumla mataji yote ya Yanga yanafika 200 hivi. Hii tena tunazungumzia baada ya uhuru. Huko wakati wanacheza kina mzee Kondo Kipwata nyuma huko kina Captain Malik huko, kulikuwa na mataji mengine ya hatari mengi mno. Yanga ni mtu anakaa anazungumza kuna klabu kubwa nchi kama Yanga. Juzi tumeenda Songea, nchi ile mji umesimama. Mji mzima kwa nimesafiri kwenda Songea na klabu nyingine, nimeona, nimesafiri, nimekwenda Bukoba na klabu nyingine. Nakwambieni through my experience, Yanga ni kitu kingine ndugu zangu, muisikie hivyo hivyo. Mimi nilikuwa maarufu, lakini umaarufu wangu umeongezeka mara milioni toka nimeingia Yanga. Wala mtu akuona. Juzi nimeona trafiki mmoja maskini ya Mungu, mahaba yake kwa Yanga Afrika kapiga sauti kama hii, usinitetee matatizo na IGP Sirro. Mahaba, mahaba. Yanga sio kitu cha mchezo jamani. Tunaimba tu Yanga tunaichukulia poa. Hii inatokea, kuna wakati mnatokea kama vile ulivyoona Ahli wana mataji nadhani 9 kama sikosei ya Afrika peke yake. Lakini walikaa miaka fulani hawakushinda hicho kikombe. Even Real Madrid wana mataji mangapi ya ubingwa wa Ulaya? Lakini hata sasa sio wao bingwa mtetezi, na kuna miaka hajashinda ubingwa. Inatokea, ndo mpira ulivyo. Liverpool walikaa miaka zaidi ya 20 na 30, sijui kama si 20 na ngapi. Mara mwisho walichukua 1990. 1990 hapo watu wengi hamjaja duniani hapo. Wakaja wakashinda na wamerudisha hadhi yao. Juzi sinaona mtu kwa hamsa. Hapo wenzetu kule unafungwa 5 wala hamna kusalitiana kwa. Kule mnamaliza mechi wa hadha salamu alaikum, kila mtu asema bana tumefungwa, tumefungwa. Hey, yani mpira huu unajua ngoja niwaambie kitu. Na hii hata tena hii nasema na wanayanga wenzangu. Pamoja na ubora tunaotamba nao wa kikosi chetu, lazima kuna siku tutafungwa. Purely that's the football. Hata uwe vipi. Yaani sisi hapa tuna Bangala, sisi tuna Mwamnyeto, sisi wote wale. Lakini ipo siku aidha kwa ubora wa wapinzani wetu siku hiyo au kwa sababu nyingine yoyote ile, wachezaji wetu hawajaamka vizuri, mechi imekataa, mmeenda kucheza kwenye uwanja labda plani ya mwalimu haikuwa, mnafungwa. Huu ndo mpira. Na tuanze kuanza kujiandaa. Yaani ukiwa mwana Yanga halisi Na unashabikia mpira, unashabikia klabu hii, lazima ujue kuna siku timu yako itapoteza. Tusiwe kama wenzetu ambao wakifungwa tu wamesalitiana. Hakuna mpira wa hivyo, haupo mpira wa hivyo. Ni ndazimu huo. Unakuwa kiongozi wa mpira au mshabiki wa mpira, yani unapata wapi legitimacy ya kuongea mambo kama vile timu yako wewe ni bora kuliko wale the Giants of Brazil 1970, Pele, Garrincha, nani, Jairzinho, Carlos Alberto Pereira. Wewe unawafikia wale na walifungwa. Wewe unafikia the dream team kama Barcelona ya 1992, Hristo Stoichkov, George Hagi, Romario de Souza, wote hao ni left footer. Bakero, Pep Guardiola wamefungwa. Wewe timu yako ina nani wewe? Ni watu vipi nyinyi mnazungumza maneno ya hayawani? Sisi tunapata uongozi, tunapewa dhamana ya kuongoza mpira, ya kuongoza clubs hizi kubwa, halafu tunaaminishana kwamba timu zetu hazistahili kufungwa. Wanayanga, chonde chonde, akili hiyo ndoeni. Hiyo ni akili ya kimatope. Nasema hata tumlete Messi acheze kule mbele na kina Mayele, nyuma yao au mbele yao ipo Ronaldo, ipo siku pale tutafungwa. That's the football. Hii lazima tuanze kujijenga kisaikolojia hii. Yaani iwepo. Hakuna timu inataka kufungwa, lakini ndo mpira. Ndo mpira. Mwaka 1999 mimi nafanya marejeo makubwa ya kimpira. Manchester United ilishinda makombe matatu, ngumu sana kwa Uingereza kutokea. Walishinda FA, wakashinda wakati nadhani kwa Barclays Premier League kama sikosei, wakashinda na Champions League. Hey. Oh, subhanallah, wakaingia ngao jamii. Kilichowakuta kwenye zile Super Cup ngao jamii, wakaenda ilikuwa balaa tupu. Ligi iliyofuata pachulu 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 pachulu. Mungu nisaidie. Young Africans, hii Yanga. Hii Yanga. Hakuna, mimi katika kukua kwangu, achana hizo walizocheza wazee wangu ambazo hizo sikuziona. Mimi katika kizazi kukua kwangu niliwahi kuiona Yanga bora sana 1983 nikiwa mdogo, kwenda pale Taifa. Pale katikati alikuwa anacheza Asman Juma Chama na Isiaka Hassan Chuku, double center. Huku Yusuf Ismail Bana, huku Ahmed Amasha, goalkeeper Miskinye. Midfield Charles Boniface Mkwasa na Juma General Mkambi. Omari Huseni anaweza kucheza na Hussein Idi. Pale anacheza Bedi Mziba na Juma Makumbi Juma. Utoki. Simba hiyo alitoka zake Brazili kwenda kujiandaa kuja kucheza na Yanga, kaja pale kwa Mkapa wakati wanaita Taifa kama alichofanywa juzi, ndio kimtokea hivyo. Hizo. Yanga ile ilikuwa hatoki mtu. Mechi ya mwisho tumechukua ubingwa wa Muungano, tumefunga Small Simba goli 4-1. Mkwasa mwaka ule ndio alikuwa mchezaji bora wa msimu. Mechi ile alifunga hat-trick 4-1. Hat-trick master kafunga Charles Boniface Mkwasa pale. Tukaingia na ubora wa kikosi ule ule, wakaongezeka tu wachezaji wachache. Kwenye Eastern Central hatukufanya vizuri. Kwenye ligi ya klabu bingwa Afrika tukatolewa. Ligi ya na ubora ule ule, Mkwasa yule yule, Makumbi Juma yule yule, Amasha yule yule. Tulionyeshwa mpaka na CDA hapa. Ndio kwanza alikuwa mpanda ligi kuu. That's the football. Unakaa unaamini we huna Messi, huna Ronaldo, timu yako isifungwe kwa nini? Una nani we? Nani? Ndaba? Hebu tuwe ni serious jamani. Tuwe ni serious. Tunaupeleka, unajua mimi naogopa kizazi hiki kitaaminishwa ujinga hiki cha watoto wanaokua kuwa wataamini kumbe ukiwa timu fulani, ukiwa Yanga utakiwa ufungwe. Hapana. Mimi kusema kweli naheshimu sana kitu kimoja nilichokipata kutoka kwa Yanga. Washabiki wa Yanga hawajioni miungu watu.
Sio washabiki. Washabiki hata wa Simba hawana shida huko, au Azam au Coast. Yaani viongozi nazungumzia, sorry. Hawajioni miungu watu. Wanakubali nadhari za kimpira. Wanazikubali. Yaani huku nimejifunza kitu kipya kwamba huku mpira unazungumzwa tu kwamba tutafungwa, unaweza tukashinda. Hakuna huku nadhari za kusalitiana salitiana. Wewe ukiona kila timu inapofungwa wamesalitiana, kuna kitu wanakificha nyuma ya pazia. Hatujashinda sisi, tumefungwa hapa finali FA. Nimesikia kuna usaliti. Hebu pateni picha na kuombeni swali moja tu. Nendeni mkajiulize. Kuna mchezaji wetu alipewa red card, si mnamjua? Ile mechi ya finali FA. Eh? Hamjui? Mukoko, si ndio? Rafu ile katika hali ya kawaida ingetokea angefanya mchezaji wa upande wa pili kwa mchezaji wetu kwa staili ile ya rafu, wallahi yule mchezaji angetolewa kafara mchana mchana. Angetolewa kafara, angeonekana yule kausa kasaliti. Shehe, Yanga nyinyi msikie Mukoko kalaumiwa. Watu wamerudi wamekuta mataka wametufunga basi twendeni. Wamekuja juzi kwenye ligi tumefanya tu kule chali. Ndio mpira, timing tu. Ona kama sema tumesalitiana. Hii leo nalikemea kwa sababu naona linaachwa achwa. Halizungumzwi katika ubora wake. Linaachwa na linazoeleka sasa, linamea katika mpira wa Tanzania kwamba timu hazifungwi isipokuwa zimesalitiana. Hii wapi mnapata mambo haya? Na nimsikie mtu siku ahitaji mtu wa Yanga kahusika na jambo lolote usaliti. Nimsikie mtu wa atanijua mimi nani? Nakwambia atanijua mimi nani? Hatuwezi kuendesha mpira kusalitiana salitiana. Sisi tunasajili wachezaji, mnatamba wenyewe, sisi tuna kikosi kikubwa. Jamani, nyinyi mlisikia hapa sisi pre-season yetu ikawa nalaumiwa. Tukaambiwa si pre-season tumeenda kucheza tu Morocco. Eh? Na kweli sisi watu kupata pre-season nzuri.